Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Ijue nguvu ya maamuzi ya kumtaka Bwana pamoja na nguvu zake. Yawezekana unaweza ukamtaka Bwana lakini usizitake nguvu zake. Yawezekana ukataka nguvu zake lakini usimtake Bwana. Na tutaanza na nguvu ya maamuzi, na pia nitazungumzia juu ya Bwana ni nani na pia nguvu zake ni nini. Kuna wengine hapa wamekaliwa na nguvu za uovu. Kuna wengine wameatamiwa na nguvu za mauti. Kuna wengine wameatamiwa na nguvu za magonjwa. Kuna wengine wameatamiwa na nguvu za madeni. Kuna wengine wameatamiwa na nguvu za kukataliwa. Kuna wengine wamekaliwa au wameatamiwa na nguvu za roho mbaya. Uliwahi kusikia kamati ya roho mbaya kipindi cha uchaguzi wakati ule mwaka jana? Wajumbe mpo? Kasema tupo, kamati ya roho mbaya. Kwa hivyo ziko kamati za roho mbaya ambazo zimekalia maisha yako, na kila siku zinapanga mikakati ili kuhakikisha zinakuharibia au zinafisha. Na leo tutazishughulikia hizo kamati za roho mbaya ambazo zinahatamia maisha yako, ili nguvu za Bwana pamoja na Bwana mwenyewe katika uwepo wake, zile nguvu ziweze kuondoka. Kuna wengine wamehatamiwa na nguvu za utasa ambazo zimezuia matumbo yao yasibebe mimba. Kuna wengine wamehatamiwa na kamati ya roho mbaya za uvunjaji wa ndoa. Ndoa zao zina makelele, magonjwa yaishi. Wengine watoto ni watukutu, wengine wameibiwa, wengine wamepotea, wengine wamefanywa kuwa misukule. Hizo zote ni nguvu. Kuna wengine wamekaliwa na nguvu za wachawi. Nataka nianze na hilo. Ukiwa umeokoka, nguvu yoyote iliyo kinyume na mapenzi ya Mungu haikuwezi. Haikuwezi kwa sababu unapomtaka Bwana pamoja na nguvu zake na kuutafuta uso wake siku zote, zile nguvu zozote zilizo kinyume na maisha yako haziwezi kukaribia hema yako. Wako watu hapa wamejenga karibu na nyumba za waganga, na waganga wana nguvu kubwa. Wanapofanya ibada zao, misukosuko inaingia kwenye nyumba zao. Kuna wengine wanatupiwa mishale ya magonjwa kupitia madhabahu za kichawi ambazo wamepakana nazo. Mwana wa Mungu, mahali popote ulipo, wewe ni kamanda, wewe ni askari wa Yesu, wewe ni balozi wa Yesu. Hakuna jambo lolote ambalo linaweza likakaribia kwenye mlango wa hema yako, na ukiruhusu, maana yake wewe hujakamilishwa. Ni mgambo, na migambo wapo, lakini wapo mgambo wazoefu ambao wanaweza wakashindana. Biblia inasema watashindana, lakini hawatashinda. Kwa nini leo nguvu za giza zinatushinda? Kwa nini leo nguvu za magonjwa zimetuatamia? Kwa nini leo nguvu za mikosi ziko juu yetu? Leo tunataka tumpate Bwana pamoja na nguvu zake, ili zile nguvu zingine ziwe mbali na hema yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nizungumzie nguvu ya maamuzi. Ijue nguvu ya maamuzi, ili zile nguvu zingine zisiweze kukaribia hema yako. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha waraka kitabu cha kwanza Mambo ya Nyakati sura ya 16 Kuanzia mstari wa 4 mpaka 11. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 kuanzia mstari wa 4. Akawaagiza baadhi ya Walawi kwamba watumike mbele za sanduku la Bwana, wamfanyie ukumbusho na shukurani na sifa Bwana Mungu wa Israeli. Asafu mkuu wao, wa pili wake Zekaria na Yaeli na Shemiramothi, Mathia na Eliabu na Benaya na Obededomu na Yaeli wenye vinanda na vinubi, naye Asafu mwenye kupiga matoazi, nao makuhani Benaya na Yahazieli wenye baragumu daima mbele za sanduku la agano la Mungu. Ndipo siku hiyo Daudi alipoagiza kwanza kumshukuru Bwana kwa mkono wa Asafu na nduguze, akasema, mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, wajulisheni watu matendo yake. Mwimbieni, mwimbieni kwa zaburi, zitafakarini ajabu zake zote. Jisifuni kwa jina lake takatifu, na ufurahi moyo wao wamtafutao Bwana. Mstari wa 11. Mtakeni Bwana pamoja na nguvu zake, na kuutafuta uso wake siku zote. Tuombe. Baba, wewe uliyeumba mbingu na nchi, wewe uliyewaagiza Israeli na baadhi ya Walawi ya kwamba watumike mbele za sanduku la agano na waweze kukufanyia ukumbusho na shukurani katika nyumba yako kwa ajili ya sifa, na Bwana Mungu wa Israeli upate kutukuzwa katikati ya lile kusanyiko. Tazama kusanyiko la watoto wako wa kike na wa kiume pamoja na watoto na wazee walioko katika hema hili, wamekufanyia sifa pamoja na shukurani kwa kuliitia jina lako, na wamejitukuza kwa ajili ya jina lako linaloitwa katika nyumba hii ya El Betheli. Baba, tunataka kuziona nguvu zako pamoja na uwepo wako ukitamalaki juu ya maisha yetu asubuhi, mchana na jioni, maana uwepo wako unatisha kama nini. Utisho wako utafukuza maadui 100, utisho wako utafukuza maadui 1000, utisho wako utafukuza maadui 100,000. Hizo nguvu zilizoko ndani yako Mungu zipate kutuatamia, ili wale maadui waliosimama kinyume chetu wakatuonyeshe maungo yao na visogo vyao, ili jina lako Mungu likatukuzwe katika taifa letu la Tanzania. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Haleluya. Basi nitaanza ujumbe kwa namna hii. Kwanza kuna mambo 10 ambayo nitayazungumzia. Ijue nguvu ya maamuzi inayotokana na kumpata Bwana pamoja na nguvu zake. Maamuzi yoyote yanaweza yakabadilisha matokeo ya jambo lolote kwenye maisha ya mtu hapa duniani. Ukiamua kuwa na Mungu, hata kama maadui zako watasimama 1000 mkono wako wa kushoto, watainuka mkono wako wa kuume 10,000, wewe ukiwa mmoja, ili mradi wewe una maamuzi ya kumtaka Bwana pamoja na nguvu zake, na unaamini na kujua kwamba niliye naye ni mkuu sana kuliko maadui, niliye naye ni mkuu sana kuliko Narudia, uliye naye ni mkuu sana kuliko watesi. Uliye naye ni mkuu sana kuliko matatizo ulionayo. Uliye naye ni mkuu sana kuliko magonjwa ulionayo. Uliye naye ni mkuu sana kuliko madeni ulionayo. Uliye naye ni mkuu sana kuliko watu wanaoinuka kusema juu yako. Yeye amesema atakuwa mtesi wa watesi wa kutesao. Yeye atateta nao wanaoteta nawe. Yeye atapigana nao wanaopigana nawe. Haijalishi wewe ni mmoja, lakini Mungu amesema atakuwa pamoja na wewe taabuni. Na anasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo. Maana nguvu za Bwana zikiwa ndani yako pamoja na huyo Bwana unayemtaka jioni ya leo, basi kwa sababu ya uamuzi ulioufanya utaenda kusababisha mabadiliko katika mtaa wako, utasababisha mabadiliko katika ukoo wako, utasababisha mabadiliko katika familia yako. Hata taifa lako litajua kuna mtu mmoja ambaye amebadilika katika maamuzi na yuko tayari kubadilisha matokeo ya jambo lolote katika nchi. Mungu anataka mtu mmoja ambaye ana moyo wa uhodari na moyo mkuu na moyo wa ujasiri kuliamua jina lake liwe ndio namba moja na kulipa kipaumbele katika maisha yako. Ukiamua wewe kumtumikia Mungu, maana yake maamuzi uliyoyafanya yatasababisha mabadiliko ya matokeo yoyote. Inawezekana watu wamekupigia mahesabu ufe. Mimi nimekutana na mambo mengi toka nimekuja Kahama hapa. Watu wengi wanainuka kuipinga huduma hii na wengine wanasema maneno mabaya juu yangu, lakini wanaoinuka wote lazima waanguke, na wanaanguka kabisa. Kwa hiyo maamuzi ya kumtaka Bwana pamoja na nguvu zake yatasababisha mabadiliko ya matokeo yoyote, na unaweza ukabadilisha hata hali za watu wengine. Humu mliomo humu, niseme polepole, mlikuwa wapingaji wa huduma hii. Ni kweli sio kweli? Leo si mko hapa. Leo wengine walikuwa wanasema tapeli yule, nasema hewala. Mwongo yule, nasema hewala. Haponyi yule, nasema hewala. Leo si mnasimama kushuhudia. Maamuzi ya mtu mmoja yanaweza akabadilisha matokeo. Nataka uanze kubadilisha matokeo mahali ulipo, mahali ulipo ubadilishe nini? Matokeo. Wewe usishindane nao kwa ngumi wala kwa maneno, wataiona nguvu iliyoko ndani yako, watamuona Bwana uliye naye. Wiki kama tatu hivi au nne au karibu mwezi, tulikutana na mambo mengi mno, lakini Bwana, Biblia inasema Bwana akiwa upande wako, ni nani aliye juu? Wewe amini hilo na likiri hilo, usiogope kinywa cha mwenye muovu asiye haki, hata akikunenea chochote, ili mradi wewe uko katika mstari wa Bwana. Mambo unayokutana nayo yasikuletee hofu wala yasikuchanganye ukadhani Mungu haoni. Mungu anajua. Biblia inasema Bwana awajua walio wake na huwaokoa watauwa wake, kinyume cha waovu. Wacha wasimame wawe kinyume na huduma yako, wasimame wawe kinyume na biashara yako, wasimame wawe kinyume na tumbo la uzao wako, wasimame wawe kinyume na watoto wako, wasimame wawe kinyume na maisha yako. Bwana atasimama upande wako. Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Amini kwamba Mungu akiwa upande wetu hakuna awezaye. Wana wa Mungu, maamuzi utakayoamua leo kumtaka Bwana pamoja na nguvu zako yatabadilisha mji wa Kahama. Na Mungu anaangalia mtu mmoja ambaye anaweza kuleta mabadiliko katika mji, katika nchi, hata mataifa ya mbali. Humu kuna watu watakwenda mpaka Rwanda, wataenda mpaka Kongo, wataenda mpaka Burundi, wataenda Uganda, kutoka kwenye kanisa hili watapeleka habari njema, kwa sababu ya maamuzi utakayofanya yataleta matokeo ambayo ni tofauti na jinsi walivyotarajia. Pengine wanakuona wewe ni mwanamke na wanajua historia za maisha yako, Na watu wanatembea na mambo yako asubuhi, mchana na jioni, na wanajua hali yako ya maisha iliyokuwa. Mungu haangalii historia yako. Mungu anaangalia maamuzi utakayochukua leo. Hayo ndio yatabadilisha matokeo. Unaweza ukabadilisha matokeo hata kama mtaa una wachawi 100, ukiwa peke yako, ili mradi umeamua kumpata Bwana pamoja na nguvu zake, utabadilisha matokeo. Waganga watahama, waganga watauza nyumba zao, waganga wataacha kazi zao, wachawi wataacha kuroga watoto wako, ili mradi wewe umeamua. Maamuzi yoyote utakayoyafanya yataleta mabadiliko ya matokeo. Nataka ulete mabadiliko ya matokeo. Usiangalie kwamba huu mtaa umeshindikana, ni hame. Usihame, wahame wao. Utawahamishaje? Kwa sababu ya nguvu ya maamuzi. Ukiwa na nguvu ya maamuzi, unakaa chumbani kwako, unamwambia Bwana, teta nao wanaoteta nami, pigana nao wanaopigana nami, shindana nao wanaoshindana nami. Ukiwa chumbani, chukua hatua ya imani, toka, fanya maombi ya mtaa, viatu wakuone kama chizi fulani aliyechizika, kumbe unafanya kazi ya kuhamisha watu. Uhamishe au wakuhamishe wewe? Wanahama wao au unahama wewe? Basi nataka nikupe jukumu hilo. Nguvu ya maamuzi utakayoichukua leo itabadilisha matokeo. Maana wewe ulidhani ukiwa peke yako, pengine wale wana nguvu kuliko wewe, kumbe unazo nguvu lakini hujui namna ya kuzitumia. Sasa kwa kuwa umejua namna ya kutumia, zitumie hizo nguvu, wahame. Wakati mwingine unaweza kuwa unajihangaisha, hujajua kwamba ndani yako kuna nguvu kubwa sana na Mungu yuko pande wako. Unaanza kuomba, unanishirikisha na kunitumia message na kuhangaisha watu wa zoni. Jamani, hamji nyumbani kwangu kwa ajili ya kuomba. Nyumba yangu ina mapepo, ninapata wachawi wengi. Simama wewe mwenyewe kwa miguu yako. Maamuzi yoyote huweza kubadilisha matokeo hapa duniani. Jambo lolote linaweza likabadilishwa kutoka katika hali nzuri kwenda hali mbaya, au kwenda kutoka hali mbaya kwenda hali nzuri. Ninajua mji wa Kahama una visanga vingi, una vituko vingi, waganga kila kona, lakini sisi waliookoka tupo hapa, tunaugua, tunagugumia ndani, tunahuzunika. Wachawi wanaendelea kufanya matambiko yao mitaani, wanavunja nazi, wanachinja makuku, wanatoa makafara. Sisi tupo tunasema Bwana ajua. Mungu sio robot. Mungu huwezi kumtuma na wala huwezi kumwambia Bwana ajua wakati wewe umekaa ndani umejifungia. Na anajua unataka, Mungu ameagiza umtake pamoja na nguvu zake, ili wale wanaokuonea waweze kufadhaishwa, waweze kufedheheshwa. Wewe umekaa ndani, unataka washirikishe wapendwa na kumtumia mtu wa Mungu vimeseji, tamka neno, acha ujinga. Acha nini? Acha ujinga. Wewe umewekwa kwenye mtaa huo kama alama. Wewe unamwakilisha Yesu kwenye mtaa huo. Sio Mwemezi, mimi nilishakuleta kwa Yesu. Unatakiwa umwakilishe Yesu. Sio mimi niwe balozi wa nyumba kumi kumi wa mtaa wako unakokaa. Maamuzi yoyote utakayoamua leo, sema maamuzi yoyote nitakayoamua leo, au maamuzi yoyote nitakayoyachukua leo yatabadilisha jambo lolote mahali popote nitakapokuwa. Unaweza ukatoka hapo ukaenda mahali ambapo hujui wala hujulikani, lakini kwa sababu ndani yako kuna nguvu ya maamuzi na umeamua kumchagua Bwana, kumpeleka Bwana kwenye eneo lile ambalo halina Mungu, utampeleka Mungu ambaye atajulikana, maana walikuwa hawamjui na wataziona nguvu zake zikitenda kazi kupitia wewe. Maana ndani yako iko nguvu itendayo kazi kupitia huyo Mungu uliye naye. Huyo Mungu uliye naye ataumba vitu kupitia Na wale watu walikaa pale wakihusuriwa na nguvu za giza. Utakapokwenda pale, maanake wewe umepeleka nuru na giza litaikimbia. Tusome kitabu cha Injili ya Yohana sura ya kwanza. Sikiliza. Hapo mwanzo kulikuwepo na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake, ule mstari wa 4, ndani yake ndimo kulikuwemo na uzima, na huo uzima ilikuwa nuru ya watu. Mstari wa 5, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuweza. Kwa hivyo tunapomtaka Bwana pamoja na nguvu zake, tunafanyika kuwa nuru ya ulimwengu. Yesu anasema ninyi ni nuru ya. Je, kweli sisi ni nuru ya ulimwengu? Maana yake katika nguvu ya maamuzi inategemea umeamua nini. Na kama umeamua kuipeleka nuru ulimwenguni, basi utageuka kuwa nuru, na kama utaamua kuwa giza, yote ni nguvu ya maamuzi. Sisi kazi yetu ni kufukuza giza lihame kwenye mitaa yetu. Wale wanaotuchawia, warozi, waganga wahame. Mimi kazi yangu ni kupiga wachawi, waganga, warozi. Na hata siku nyingine naweza nikawaruhusu waingie redioni, mkasema sasa baba anakoenda huko redio ameanza kuwapa wachawi na waganga, wacha waingie, alafu tunawamaliza kwa njia. Hiyo ni tekniki. Ukitaka kummaliza mtu ambaye ana nia mbaya, mlete nyumbani kwako, mlishe. Biblia inasema adui yako fanyaje? Usimfukuze, mlete ndani. Akikaa mpe maziwa. Alafu kabla hajainuka sasa ameshiba, unampiga kigongo kichwani, anazimia hapo hapo. Sasa watu wanataka wafukuze, usifukuze, wakaribishe, wape chakula, waambie maneno mazuri. Wakisha shiba, wakiondoka, piga nyundo. Aya. Mimi sijawahi kuwa mwanajeshi, sijawahi kuwa wala askari, lakini nilikuwa napenda kuwa askari. Barua ya kwanza mimi mwaka 72 niliomba kuwa polisi. Kwa ndio barua yangu ya kwanza, nimemaliza darasa la 7 mwaka 72 nikaomba polisi. RPC wa mkoa wa Kagera kipindi kile alikuwa ni shombe shombe wa Kiarabu, wa Kijerumani, akanijibu akasema kwa sasa hivi nafasi hazipo. Nikasema kumbe nafasi hazipo, naweza nikafanya mambo mengine. Wakati na wazawaza, matokeo hayajatoka, nikaitwa kwenda kusoma Musoma, nikakaa Musoma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi mbinu zote zote za kivita nazijua, upelelezi naujua, vyote nafanya, naweza nikafanya vyote. Nimefundishwa na nani? Sijui, wala usitake kujua. Haleluya. Kwa hivyo wewe hapo ukiwa mtaani, wewe ni mpelelezi, wewe ni askari, wewe ni mlinzi wa mtaa ule. Kazi yako ni kulinda watu na roho zao, sio wewe kusubiri kwenda mbinguni. Mungu hajatuweka hapa kusubiri kwenda wapi? Kuwalinda watu. Katika mtaa uliopo kuna watoto, kuna wazee, kuna wamama, kuna watu wanaonyanyaswa. Huwezi kusikia mtu ananyanyaswa ukakaa kimya ukasema atajijua mwenyewe, si mambo yao.
Bwana Yesu asifiwe. Nilisema siku moja hapa nikasema mimi siogopi polisi, siogopi chochote, siogopi kusemwa vyovyote, ni mradi nataka kuokoa roho yangu. Niko tayari kusema lolote kwa ajili ya kuokoa roho. Watu wengi wanaogopa, watanionaje? Wakisikia sitakuwa aibu. Ni heri fedhea kuliko aibu. Ni heri aibu kuliko fedhea. Nataka nikuambie mwana wa Mungu, ukimtaka Bwana pamoja na nguvu zake, iko nguvu itadhihirika kwenye maisha yako na watu wataiona nuru, giza litakimbia. Sisi sio watu wa kuogopa giza. Usiogope giza. Usiogope giza. Maamuzi yako yoyote utakayoyachukua leo yatabadilisha matokeo. Kuna vitu vingi unatakiwa uvifanye, lakini unasita. Hujachukua maamuzi kwa sababu hujamtaka Bwana pamoja na nguvu zake. Huwezi kubadilisha matokeo. Utakaliwa na wachawi, utaona hali ngumu ya maisha, kila siku utalia kama wanavyolia mtaani. Utakuwa ombaomba kama wanavyoombaomba mtaani. Utakuwa mwenye uhitaji au utakuwa fukara. Biblia inasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, atakuwa fukara nyikani, nchi isiyokaliwa na watu, nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Kama umeamua kumtaka Bwana pamoja na nguvu zake na kumtegemea, hutakuja kuwa fukara wala hutakaa nyikani. Mungu atakubadilisha kuwa nuru, chombo chake cha kufikisha milima, silaha za vita. Mungu atakutumia kama uko tayari. Kama uko tayari. Nataka watu wa kanisa hili waseme imani mlionayo sio ya kawaida. Kuna binti mmoja, siku moja Mungu atampa neema, atakuja kutoa ushuhuda, ingawa hatasema yote. Alisimamia imani yake. Siku moja alikuja kwangu analia, wanataka kumtoa kafara. Akasema, baba, nimeamua kutoroka, iwe na isiwe, niko tayari kufa, lakini nisitolewe kafara. Alitoka nyumbani kwake na Biblia peke yake, peke yake Biblia. Baadaye nikamfanyia triki, nikamweka mahali, akaondoka. Wale wabaya waliokuwa wanamtafuta walimtafuta mpaka wakakaa kwa waganga wiki nzima, wanajifua mpaka wampate ili wamtoe kafara. Lakini nataka nikwambie, ameshinda. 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 Mungu ambariki huyo binti, ameilinda imani. Ameilinda. Tunataka mashuhuda ambao watasimama kuilinda imani, watakaoishindania imani. Sasa kwa sababu baba amesema, baba yako akasema ukatolewe wewe ndagu, ukatolewe kafara, baba yako akasema usikubali, hata kama ni baba yako. Mali hizi wapendwa, methali ya Kiswahili inasema fedha fedha. Kuna vitu vingi, na sasa hivi tuna vipindi vitaanza wiki inayoanza ya mtandao wa jinsia kwa ajili ya wanawake na mabinti wanaonyanyaswa katika familia zao. Na kama unakutana na tatizo lolote, mtu anakunyanyasa kijinsia namna yoyote, njoo nione, tutashughulika mpaka jambo hilo tutalisimamia. Usikae unalia unasema sasa mimi nitafanyaje? Na wengi mmekwenda dawati, pengine mmeshindwa kusikilizwa, lakini anzia kwetu. Sisi tuna namna ya kuweza kusimamia hiyo. Haleluya. Mmenielewa wana wa Mungu? Kwa hivyo usije ukanyanyaswa, hata kama ni mwanaume unaonewa na mke wako, tuambie, tutasimamia. Na vipindi vinaanza redioni. Usinyanyasike, usinyanyaswe na mtu yeyote. Hakuna mtu wa mtu, hakuna mtu wa, sisi wote ni watu wa Mungu. Ukizaa watoto wanakuwa wa serikali na Mungu peke yake. Na uwezi ukasema ninaweza kuwaua watoto kwa sababu nimewazaa, uwezi, hata kama ni wa kwako.
Jaribu huo uone watakapokufanya. Kwa hiyo sisi tutasimama na serikali kukulinda. Kanisa liko tayari kusimama na wewe kukulinda. Haijalishi ndugu wameloga kiasi gani, wameenda kwa waganga kiasi gani, wana nguvu za pesa kiasi gani, pesa haiwezi kushinda Mungu hata siku moja. Sisi tuliokuwa tunashindana nao, Ezekiel anajua hapa, tulioshindana nao wana hela, pesa, lakini tumeshinda. Tumefanyaje? Na wewe utashinda. Hiyo nguvu ya Mungu iliyoko ndani yetu itasimama, itakutetea, itakutetea. Kwa hiyo maamuzi yoyote utakayofanya leo yatabadilisha matokeo. Na niliwaambia hivi, hili ni somo kwa watu wanaohusika na haki na huduma za kijamii. Mimi nimefanya hivi kwa kujitoa mhanga, lakini Mungu atasimama kubadilisha fikra na mitazamo ya watu katika nchi hii. Usikubali mtu akuonee. Mahali palipo na haki, simama kwenye haki. Usiogope chochote. Tuko tayari hata kumpigia Samia simu asimame na sisi. Tuko tayari kusema na mtu yoyote tukiwa kwenye madhabahu hii, atasikia tu. Kama kuna mtu ananyanyaswa hapa Kahama, usifiche kitu chochote. Usifiche. Baba yako asichukue mahali kama hajakushirikisha. Usiolewe wakakubeba kama mbuzi. Wengi hapa mliolewa kama mbuzi, mlibebwa tu. Unafika pale nyumbani nakwambia, mume wako huyo hapa, nenda. Sawa tu baba. Unabebwa kama mbuzi. Usikubali. Shirikisha kanisa na sisi tunahusika na maisha yako. Huyo binti amekuwepo toka darasa la 7. Kakua, baba yake akaona ni mtaji. Alafu Mwemezi ndiye analaumiwa, anaambiwa Mwemezi amemharibu sana huyu mtoto. Hii misimamo alionayo amekuwa zezeta. Na akapelekwa kwa waganga, anywe dawa, wamchaje na chaje. Kakataa na madawa kamwaga. Msimamo sijawahi kuona. Tunataka tusimamie kweli. Maamuzi utakayofanya leo yatabadilisha matokeo. Hata kama watu walitarajia Mwemezi aibike, tumebadilisha matokeo. Tunabadilisha kile walichokitarajia. Unajua, ngoja nikwambie. Nimekwambia hivi, pale mtaani kwako usifanye kazi ya kusubiri kwenda mbinguni. Na wala watu wasikujue kama wewe mlokole, na wasijue hata kazi yako unayofanya. Na mimi huwezi kujua kazi ninayofanya, na sitaki ujue kazi ninayofanya. Kwa hiyo wewe fanya kile ambacho Mungu amekuambia kwa ajili ya watu, fanya. Utaokoa roho za watu. Kuna watu wanaonewa, wapendwa. Kuna watu hapa wanadhulumiwa, lakini hawajui waanzie wapi. Hawajui hata vyombo vya sheria vya kuwasimamia, hawajui. Wapo humu. Kuna wachungaji wanaonea washirika, wanachukua michango na wanakaa pale wanasema tusije tukasema mchungaji akatulaani. Nataka nikwambie, mchungaji sio Mungu. Hawezi kuchukua pesa zako alafu asionyeshe kazi anayoifanya, na wala huna nguvu ya kuuliza, lakini wewe unayo haki ya kuhoji. Sasa mtaki hoji. Hoji, mtu hawezi kuambia tuache dhambi twende mbinguni, hapa anakuibia, alafu hoji. Na hapa nikisema hivi watu watanuna huko, huyu anawafundisha uasi. Lazima uasi uovu, lazima umuasi shetani. Na ndio maana tuliokoka. Uasi ni dhambi kwa Mungu, lakini tunapomuasi shetani kwa Mungu tunaitwa wana wa Mungu. Ndio maana ya maamuzi yanayobadilisha matokeo. Kwa tunapookoka tunamuasi shetani na mambo yake. Usikubali kunyanyaswa, usikubali kuonewa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, maamuzi yanaweza Matarajio ya watu. Ukifanya maamuzi yanabadilisha matarajio ya pengine kwenye familia. Watu wanajua wewe umezaliwa kwenye kanisa la Kikatoliki au wewe ni Muislamu. Sawa sawa. Wengi hapa sisi tumetoka kwenye dini mbalimbali. Hapa ni mchanganyiko wa dini mbalimbali, imani, lakini maamuzi uliyochukua yamebadilisha matarajio. Nilikuwa natoa mfano hapa nikasema baba yangu alinilaani kwa sababu ya kutoka kwenye Ukatoliki kuwa kwenye wokovu, na akanitoa kwenye watoto wake. Mimi ndio mtoto wa kiume wa kwanza, lakini leo mimi ndio mkombozi wa familia yake. Na yani akiomba maombi ya kwanza kwa Bikira Maria wake anamwombea Mwemezi, kwa sababu kitu nilichokifanya kimebadilisha matarajio ya wengi. Wale watoto waliokuwa wamegawanyika kwenye familia ambao walikuwa ni adui, leo wananiona kama mkombozi, kwa sababu kubadilisha matarajio ya mtu sio kitu kidogo, ni maamuzi unayoyachukua. Wewe hapo usiogope kwamba watanitenga. Kuna watu wengine wanaendelea kukaa kwenye zile koo zao pamoja na wokovu, wanaenda na vyote pamoja. Wewe amua kutoka, utabadilisha matarajio ya watu. Maana walijua mko pamoja, ukifika njiani unajikata. Ukishajikata unasema mwenzetu mbona hayupo? Uko kule. Unaulizana, mbona haendi na sisi? Unasema mimi siwezi kwenda na ninyi katika msafara wa kenge. Mamba anaenda kwenye msafara wa mamba wa kenge. Usikubali kwenda na kenge. Mtu yeyote anayeipinga imani yako, mtu yeyote anayempinga Yesu, usiende naye. Mimi nimekwambia I am a radical. Mimi sihubiri injili ya kubembeleza mtu, kukupaka mafuta. Ndio uhalisia wenyewe, na Mungu ndivyo alivyo. Aliposema iwe ikawa. Mungu hana mpinzani. Kama umeamua kuja kwa Mungu, simama na Mungu, wala usibabaishwe. Niliacha ualimu nikachukua mshahara wangu shilingi 250 kwa sababu nilikuwa sijawa mwalimu kamili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku nimechukua hiyo 250, nikafungua kitabu cha benki ya Posta nikaziweka. Wakati nimetoka benki pale, niliacha benki ya NMB, nika NBC, ilikuwa NBC kipindi kile kabla sijagawanyika, nikawaza niende wapi. Nikasema narudi Musoma nilikokaa, nilikosomea. Nikaenda Musoma nikabuzibuzi, baadaye ndio nikaja Kahama. Mungu akinipa direction. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa Shinyanga pale, mtu mmoja akatokea, ameleta mabehewa ya mbao. Sasa alikuwa amepata yadi ili auze mbao kutoka Tabora kuleta pale Shinyanga. Sasa na mimi nikafika pale, kulikuwa na kijana anapiga mahesabu, anapiga zile mahesabu, nikawa nawaangalia. Yule baba akaniona, akaniuliza, wewe kijana umesoma? Nikamwambia soma. Unafanya nini? Kaza niko kwa shangazi hapa, ninauza duka hapa siku mbili tatu, lakini naangalia Mungu atanipeleka wapi. Nikamwambia nakutaka uje uwe meneja wangu. Fikiria, mara ya kwanza mimi sijaokoka, lakini ninapewa meneja hata kabla sijafika Tabora. Kwa hiyo akanipa nauli nikaenda Tabora. Nikakaa nyumbani kwake gorofani. Sio ndugu yangu, ni Mchaga Ukibosho. Bwana Yesu asifiwe. Safari ya wokovu inahitaji maamuzi. Kwa hiyo kila nilipokuwa nasikia kwenda naenda. Na Mungu, mtu akiniambia kitu nafanya. Nilikuwa sijiulizi, naondoka. Nikakutana na Yesu huko huko, nikaokoka. Sijawahi kubabaishwa na chochote, nakwambia hivi, sibabaishwi na chochote. Pamoja na kwamba niliacha kazi ya ualimu ambayo ingekuwa na heshima na pengine ningestaafu ningepata kiinua mgongo kikubwa. Sijajutia maisha yangu ya kuacha kazi. Nilienda na Mungu na bado nitaendelea kuwa na Mungu. Kwa Sikiliza, niliporudi nyumbani nikaenda na gari kijiji nilicholelewa kwa baba yangu mkubwa, nina Noah mpya, nikaipaki pale mlangoni kwa baba yangu. Kijiji kizima wanashangaa, huyu ndio mwalimu? Kasema mstaafu, mwalimu niliyejistaafisha. Maana alikuwa ananijua na udogodogo wangu. Nilikuwa mchungaji wa ng'ombe mimi. Kazi yangu ilikuwa ni kuchunga ng'ombe, sio za kuajiriwa, za nyumbani ndio kazi yangu ilikuwa. Kutoka kwenye kuchunga ng'ombe, kuacha ualimu na kwenda nyumbani ukiwa na kagari pale, unasimama pale. Kwanza ile harusi ya kwanza niliyofungia pale kijijini ilikuwa historia. Nataka nikwambie, matarajio yoyote ya watu walionayo juu ya maisha yako, wakiangalia historia yako ya nyuma, yatabadilishwa. Maamuzi yoyote utakayofanya leo yatabadilisha matarajio ya wengi. Nataka wewe ubadilishe mtazamo wa watu, ubadilishe matarajio ya watu. Walidhani kwamba wewe utafika, lakini umefika. Ili uwe kiongozi, kielelezo cha maisha, kwamba kubaki kwenye dini bila Mungu, kubaki kwenye dhehebu lako bila nguvu za Mungu, au kuacha dini na madhehebu ukaenda na Mungu pamoja na nguvu zake, ili ubadilishe matarajio ya watu. Na hivi vitu vinataka watu wajasiri. Mungu hawezi kukutumia kama hujui kufanya maamuzi. Jambo la tatu, maamuzi yanaweza yakabadilisha uchumi wako. Maamuzi yoyote utakayofanya leo yatabadilisha uchumi wako. Pengine hujui kwa nini uchumi wako hauendi, kwa nini umekwama. Unajiuliza nina mkosi gani? Lakini nataka nikwambie, hujaona nguvu ya uchumi ambayo inatokana na mabadiliko yaliyoko kwenye maamuzi yako. Ukienda pamoja na Mungu, pamoja na biashara zako, pamoja na uchumi wako, ukampa Bwana kila unachokiweka mikono, maana vyote ulivyo navyo ni mali ya Bwana. Nchi ni mali ya nani? Na vyote vijazavyo dunia ni mali ya Bwana pamoja na wakaao ndani yake. Na kama Mungu amekuita kuingia kwenye kipande hiki cha ufalme wake, kubali kujisajili moja kwa moja kwenye ufalme wa Mungu na vyote ulivyo navyo. Usiache nyuma ukasema mimi hivi ni vya kwangu, nilitafuta mwenyewe. Wewe ukisha kuja kwenye ufalme wa Mungu, wewe jisajili moja kwa moja na vyote. Musa alimwambia Farao, ukisoma kitabu cha Kutoka pale kwenye kitabu cha sura ya 14, alimwambia Farao, baada ya Farao kumwambia muache wake zenu na ng'ombe zenu na watoto, niye mwende mkamtumikie Bwana jangwani. Musa akamwambia, tutakwenda na ng'ombe zetu, tutakwenda na kondoo zetu, tutakwenda na watoto wetu, tutakwenda na wake zetu kwenda kumtumikia. Hatutaacha kitu nyuma. Unapokuja kwa Yesu, njoo na uchumi wako ili uweze kubadilisha uchumi huo. Ulikuwa na uchumi dhaifu, lakini unapofanya maamuzi sahihi, uchumi wako utabadilika. Najua wengine hawajaelewa ninachokiongea. Najua wengine hamjaelewa ninachokiongea. Ukibakiza kitu nyuma, ukaenda peke yako, ukaviacha vingine, ukaacha watoto wako, ukaacha mke wako, ukaacha mali zako, ukaenda mwenyewe, uchumi wako hauwezi kukua. Wengi uchumi wenu haujakuwa kwa sababu mmewaacha watu nyuma, mmeacha mali zenu nyuma, mmekuja wenyewe. Je, umekuja na nani? Ili uchumi wako ukue, lazima na watoto wako wahusike, lazima na mke wako ahusike, lazima na mali zako zihusike. Sema sasa baba anataka kuteka mali zenu. Hauna mali wewe, vyote ni mali za nani? Kwa hivyo uchumi wako unaweza kutoka katika hali mbaya ulionayo leo ukaenda kwenye hali nzuri. Usije mwenyewe, njoo na kila kitu. Maana yake nini? Nguvu ya maamuzi iliyoko.
Ndani yako ulipoamua kuokoka na unatarajia Mungu autengeneze uchumi wako uwe mzuri au uwe bora, ni lazima uhamishe huo uchumi kutoka huko ulikokuwa uingize kwenye ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne, maamuzi yoyote utakayofanya yanaweza yakabadilisha mfumo duniani. Sisi hapa tukiomba juu ya utawala wowote, Mungu anaingilia, anabadilisha mfumo. Ayayayaya, sijui mnaelewa? Ndio maana ukijaribu kugusa kanisa, ukiligusa kanisa kwa namna moja ama nyingine, au ukawa na wazo baya juu ya kanisa au juu ya watu wa Mungu, unaondoka. Unaondoka hata kabla siku zako hazijafika. Kwa hiyo maamuzi tunayoyafanya sisi hapa yanaweza yakabadilisha mfumo wa utawala na uongozi kwenye nchi. Wanaweza wakasema tutamuua Mwemezi kwa sababu amesema maombi yake na maamuzi yake yanaweza yakabadilisha mfumo wa utawala. Hata kama wataniua, ili mradi mmesikia hicho, kitaendelea kupiga kelele, mtabadilisha mfumo. Na sio kwamba mtaenda kushika bunduki, maombi tu. Baba, tunataka nchi nyingine mpya, tunataka utawala mpya, tunataka Mungu anasema hiyo tu wanangu, dakika moja tu utashangaa mfumo unafanyaje. Kuna vitu vinakwenda kubadilika hapa. Nataka niwaambie kuna kitu kinaenda kufanyika hapa muda mchache ujao, kwa sababu ya nguvu ya maamuzi. Kama tumeamua kumleta Mungu kwenye nchi ya Tanzania, ni lazima Mungu ajulikane kwamba ni Mungu wa Tanzania. Na kama Mungu alisema haitakuwepo korona, hatutaruhusu korona itawale. Leo tunaona athari zinazoendelea kupitia chanjo za korona, lakini kama viongozi wao wanataka wachanjwe wao. Kuna watu wengi walinitumia message juzi juu ya chanjo ya minyoo na kichocho, wakanipigia simu, na wengine sio wanaosali hapa, wanataka mimi nitoe tamko. Nikamwambia waruhusu watoto wakachanjwe, kwa sababu hata mimi nimechanjwa chanjo hizi ndui na surua. Ndui na nini? Na surua. Sasa kwa watoto wetu ambao wanaoga kwenye madimbwi na nini, sasa wakichanjwa hakuna shida, lakini chanjo ya korona yaya wale maka. Ukitaka kuchanjwa uchanjwe wewe na baba yako, lakini mimi yaya kana ka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tukifanya maamuzi kwamba Tanzania haitasujudia korona, haitasujudia wazungu kwa namna moja ama nyingine, na ule msimamo aliokuwa nao hayati Magufuli, mliona mabadiliko yalivyokuwa makubwa sana, nchi ilivyokwenda, vitu, miundombinu na kadhalika. Ni kweli watu walikuwa wanateseka kiuchumi, lakini huwezi kupata uchumi kama hujafanya makusudi ya lazima, yaani ukalazimika kuua vitu vingine ili muweze kukaa pamoja kwenye mstari mmoja. Kwanza nidhamu ya matumizi ya fedha, nidhamu ya kazi na kila kitu. Ukitaka kuleta mabadiliko kwenye maisha yako, lazima uchukue maamuzi. Hata familia yako inakushinda kuitunza kwa sababu hujachukua maamuzi. Unaenda bora liende. Baba yako alivyokuwa anaishi na mama yako, na wewe unataka uishi hivyo hivyo. Mimi familia yangu ni kitu kingine. Kwanza familia yangu haingiliwi na mtu yeyote, awe baba awe mama awe nani awe mjomba awe shangazi, haijawahi kukanyaga kwenye familia yangu. Familia yangu ni ya kwangu, haina familia nyingine, wala ukoo hauingii kwenye familia yangu. Lakini ninyi umeoa mke, baba yako atamsema mke wako, mama mkwe atamsema mke wako, mawifi atamsema mke wako. Wewe umeolewa familia kwa ukoo wao. Mke ni wa kwangu, sio wa watu. Badilisha mfumo. Vikao vya familia Familia yako, unaanzisha ukoo mpya, unaanzisha kizazi kipya, na watoto wako wasiwe na akili kama zile za kule kijijini, na mke wako awe na akili zingine, asiwe na akili za mama yako au za baba yake. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza mfumo wa utawala kwenye nyumba yako, hata kwenye nchi. Nimemwona mama mmoja akicheka, nafikiri ameingizwa kwenye ukoo. Haleluya. Yaani watu wote wanakusema wewe, familia nzima. Wifi, wifi. Unawaambia hivi, sijaolea ukoo mimi. Nimeoa mke. Watoto wangu sio wa familia, ni wangu mimi, sawa sawa. Unaweza ukareshape au ukamodi familia unayoitaka, ukatengeneza familia ya watu wa Mungu. Wewe sio familia ya ukoo wenu. Ndio maana watu wengi wanafeli. Kuna watu wanasomesha ndugu, kijiji kizima wote wanahamia hapa, ili mradi Mwemezi ana pesa, ana gari, ana nyumba, wote wanahamia hapa. Badilisha huo mfumo wa pendo. Jenga kwanza familia yako iwe na nguvu, ndipo uje usaidie wengine walioko nje. Lakini ukianza kusaidia ndugu zako, watoto wako, ukifa watakosa hata mtu wa kuwasapoti. Siku ukilala hawatajua kwamba ulisaidia watoto wa ndugu zako. Somesha watoto wako, jali wa nyumbani mwako. Biblia inasema asiyewatunza watu wa nyumbani mwako hafai, tena ni mbaya mno kuliko mpagani asiyeamini. Leo unakuta waliookoka hawajui kuongoza hata familia zao, wamo wamo tu. Unakuta vitoto vyote vya dada vya kaka vyote viko pale, anavisomesha watoto wake. Siku akilala, je, mtabadilisha msimamo? Mtabadilisha huo msimamo? Kawasome tu kijijini, walete, watumie pesa, watumie pesa huko huko, wasaidie wakiwa wapi. Usiwalete kuwachanganya na familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukabadilisha mfumo wa utawala. Utawala wako kwako wewe huwezi kuleta mfumo mpya wakati wewe huwezi kuutumia ule mfumo wa kubadilisha utawala. Kwanza badilisha mfumo wako wa utawala. Ukiona mtu leo ni askofu, ukiona mtu leo ni askofu Mwemezi, kuna maamuzi aliyachukua. Ukiona leo ni mkurugenzi wa Divine Radio, kuna maamuzi alifanyaje? Unatakiwa ufanye makusudi ya wanasema makusudi ya lazima, yani ulazimike kufanya jambo hata kama linaonekana lina hasara, lakini litajenga msingi wa kizazi kingine. Ukiniona mimi hapa, kuna nguvu kubwa imetumika mpaka kunitengeneza. Nilifanya maamuzi, na wewe utafanya maamuzi. Unaweza ukawa mkurugenzi wa kampuni yako inayokuja, au nyie hamtarajii kuwa na makampuni. Mnataka mfanye biashara mikononi, mtembee na biashara mkononi. Kama unataka kusajili biashara, njoo nione. Anaweza akakufanyia hata norosi pale bure, lakini ulipe 20,000 BRELA. Kuna watu wanafanya biashara hapa hata hawajasajili majina ya biashara zao. Kuna fedha ziko pale self za serikali hazina watu wa kupeana. Wewe hujajiandikisha, biashara yako haijulikani, huna leseni. Ukienda self wanakuambia unafanya biashara gani? Mimi nauza ubuyu pale, mimi nafanya hivi. Hujaandikisha biashara. Fanya maamuzi, fanya nini? Wangapi hapa wanafanya kazi za biashara lakini hawajasajili majina yao, majina ya biashara? Naweza nikakutungia hata jina la biashara. Wangapi wana maduka, wanashona, hawana majina ya biashara wala hawana hata leseni? Nyosha mikono niwasaidie huko. Wewe una jina la biashara unaonyesha huko, unayo? Wangapi hawana? Hawana kabisa, wanyoshe mikono na wanapenda kufanya biashara.
Kusajili jina la biashara ni 20,000. Basi unaweza ukabadilisha utawala wako, uongozi wako. Usiuze biashara bila kuwa na jina la biashara. Na ukitaka kufika mbali lazima uwe na leseni, kwa sababu pesa zipo za kusaidia wajasiriamali zipo, lakini wamo humu kanisani wanalia, wanasema sasa sisi mitaji tutapata wapi? Wewe ukishasajili jina lako ukaomba na leseni, tutakwambia wapi pa kuchukua hela. Riba ni ndogo na wala hawahitaji sijui kila mwezi sijui nini. Ili mradi wewe mwaminifu. Hawahitaji sijui nini nyumba, hawana shida, ili mradi wadhamini biashara yako. Juzi kulikuwa na maonyesho ya wajasiriamali hapa. Wangapi mlienda hapo kanisani kwenda kuonyesha biashara zenu? Mna. Kumbe mumu wote mbumbumbu. Vyote nafundisha hata wanabiashara hapa. Yaani hata huna cha kuonyesha. Sasa Julai mtaonyesha nini hapa? Julai tunataka vitu vionyeshwe hapa. Kanisa sio kwenda mbinguni. Ni kituo cha kukuandaa wewe ukabiliane na maisha. Ujifunze maisha. Umjue Mungu sana ili uwe na amani na mema ya kujie ukiwa humu. Utaenda wapi ufundishwe haya? Utaambiwa hata dhambi uende mbinguni. Unabaki hivyo hivyo unafilisika. Nimesema hivi, kuna washirika wengi walishafilisika kwa sababu wanaambiwa kwenda mbinguni hawajawahi kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wameacha imani kwa sababu ya kufilisika. Kwa hiyo maamuzi yako utakayofanya ni nini unachokiona? Unaona nini leo? Amen. Leo naombea uchumi. Wagonjwa leo mniache. Mfanyeje? Kama umekuja, sawa. Kuna wanataka kuokoka, sawa. Tusimame. Nyosha ngumi namna hii. Kama una mkono mmoja wa kulia au wa kushoto peke yake, nyosha huo wa kushoto. Sema Bwana Yesu, ninainua mkono huu kwenye kiti chako cha enzi nikiomba majira haya, kama nilivyosikia ya kwamba nguvu ya maamuzi inaweza ikaleta uwepo wako kwenye maisha yangu, ikaleta nguvu zako kwenye maisha yangu. Mkono huu ni ishara ya kuonyesha nguvu za Mungu na uwepo wa Mungu kwenye maisha yangu. Na umesema utabariki kazi ya mikono yangu. Kuanzia sasa mikono yangu hii itakamata, vitakamatika, itashika, vitashikika, itafanya, vitafanyika, itapiga, vitapigika, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa nguvu ya maamuzi nilionayo katika kumpata Bwana pamoja na nguvu zake na uso wake, hii nguvu iliyoko katika mkono huu isababishe historia mpya na isababishe matokeo na mabadiliko ya matokeo na uchumi, afya, watu, jamii, kanisa na taifa, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, bariki mikono yangu, bariki kazi ya mikono yangu.